Tumeimba wimbo wetu namba 52, unasema kwamba nipe Biblia neno takatifu, nipe Biblia neno takatifu. Na ndani yake, ndani ya Biblia ndimo tunamokwenda kujifunza, ndimo tunamopata tabia ya Mungu. Ndani ya Biblia ndimo tunamopata kujua Mungu anataka nini. Ndani ya Biblia ndimo tunamopata kuelewa Mungu anataka sisi tufanye nini. Na maneno hayo tayari Mungu ameshayaandaa kupitia watumishi wake ili waweze kunena kwetu katika mkutano mkuu wa vibanda, mkutano wa makambi ulio mbele yetu. Kwa muda wa siku 7 Mungu tayari ameshaandaa watu wake waje wanene nasi. Biblia isomwe mbele yetu, neno la Mungu lisomwe mbele yetu, ili liweze kutuonya, liweze kutuelekeza, liweze kutuadabisha. Sasa ni nafasi yako wewe na mimi. Anasema kwamba waache kazi zao za utumishi. Ni nafasi yako na mimi kuweza kuandaa mazingira, ni jinsi gani tutakavyoweza kuhudhuria katika mkutano huu. Kama ni ruhusa maofisini, tuweze kupanga namna ya kuweza kuomba ruhusa. Kama ni biashara zetu, tuweze kupanga namna ya kuweza kupanga ili juma zima tuweze kukutana na Mungu wetu. Maswali mawili yale ya kwanza, ni nani mwanzilishi na kusudi lake? Tayari tumejibu. Mwanzilishi wa makambi ni Mungu mwenyewe. Kusudi lake ni kutaka watu wake wakusanyike pamoja naye ili waweze kujifunza kuelewa Mungu wao anataka nini. Mungu anataka tuache shughuli zetu zote tuweze kuhudhuria. Je, ni nani hao ambao wanaalikwa katika makambi hayo? Ni wachache tu au ni wewe tu? Ni mimi tu au ni nani wengine? Hebu turudie lile fungu letu kuu, Kumbukumbu 16 fungu la 13 mpaka 14. Kumbukumbu 16 fungu la 13 na la 14.
Inasema, fanya sikukuu ya vibanda siku 7, utakapokwisha kuyakusanya yatokayo katika sakafu yako ya nafaka,
Sakafu yatokayo katika sakafu yako ya nafaka.
yatokayo katika sakafu yako ya nafaka na katika kinu chako cha divai.
Asa, subiri kidogo. Walikuwa wana wa Israeli wana tabia ya kujenga au kufanya makambi baada ya kuwa wamekusanya mazao. Baada ya kuwa wamevuna mazao yao, sasa ndo walikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuandaa makambi. Sasa ndo maana Mungu alikuwa akiwaelekeza haya maelezo kwamba baada ya kuwa mmekusanya mazao yenu ya nafaka, fanyeni mkutano wa vibanda. Tuendelee rafiki yangu.
Fungu la 14 nasema, nawe utafurahi katika sikukuu yako, nawe utafurahi katika sikukuu yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako.
Asante sana.
Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba ni nani wanaopaswa kuhudhuria mkutano huo. Sio mtu mmoja. Katika familia sio baba peke yake au mama peke yake au watoto peke yao. Ni familia nzima. Wewe, watoto wako, mume wako, mke wako, jamaa wote walio ndani ya familia yako wanapaswa kuweza kuhudhuria, wote wahudhurie katika mkutano. Kwa hiyo makambi ambayo tumetangaziwa siku muda mrefu, na leo tulikuwa tunaambiwa kwamba Sabato ijayo tunaanza, ni wito wa kila mmoja. Sio kusema kwamba watakwenda wataniwakilisha, mke wangu ataenda ataniwakilisha, au watoto, ni wote, familia nzima. Hebu ongezea 25. 15, 15 amini.
Fungu la 15 nasema, siku saba mfanyie Bwana siku saba mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapochagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa.
Asante sana. Anasema kwamba Bwana atakapopachagua utamfanyia sikukuu ya vibanda mahali atakapopachagua Bwana. Na sisi hapa mahali alipopachagua Bwana ni wapi? Kimanga. Kimanga ndiko mahali ambapo Bwana amepachagua ili sisi tuweze kuhudhuria. Kwa hiyo sio mahali kwingine. Bwana ameshatuchagulia Kimanga ndiko mahala ambapo tunaweza kufika. Na tena kuna kitu cha ziada, kitu kingine nimekiona au tunapaswa kukifahamu hapa pia. Anasema kwamba pamoja na kujifunza, tunakokwenda kujifunza pia kunaambatana na mibaraka tutaipata katika mkutano huu. Kutakuwa na mibaraka tele ambayo itaambatana pamoja na wale watakaoweza kuhudhuria mkutano huu. Kwa hiyo yawezekana tukawa na hofu, wasiwasi kwamba kazi zangu itakuwaje, biashara zangu itakuwaje. Lakini pale tunapofunga biashara zetu kwa ajili ya kwenda kusikiza mkutano wa Mungu, Mungu amesema kwamba mibaraka itaandamana na watu wa aina hiyo. Hatutaacha kazi zetu bure. Hatutaacha ofisi zetu bure. Hatutaacha biashara zetu bure. Hatutaacha mashamba yetu bure. Tukienda kwenye mkutano wa makambi, lazima tutapata mibaraka. Tunapokuwa tukienda kumalizia somo letu, tuangalie, je, kuna maandalizi yoyote ambayo yanahitaji kufanyika? Hebu soma Nehemia 8 fungu la 15, fungu la 14 mpaka 15. Nehemia, aliyepata aweza kusoma.
Nehemia 8
14 mpaka 15.
Kitabu cha Nehemia sura ya 8 fungu la 14. Wakaona ya kuwa imeandikwa katika Torati jinsi Bwana alivyoamuru kwa mkono wa Musa, ya kwamba wana wa Israeli wakae katika vibanda katika sikukuu ya mwezi wa saba. Na ya kwamba
Fungu la 14 umesema?
Nehemia sura ya 8 fungu la 14. Wakaona ya kuwa imeandikwa katika Torati Jinsi Bwana alivyoamuru kwa mkono wa Musa kwamba wana wa Israeli wakae katika vibanda katika sikukuu ya mwezi wa saba, na ya kwamba wahubiri na kutangaza katika miji yao yote na katika Yerusalemu kusema, enendeni mlimani mkalete matawi ya mizeituni na matawi ya mizeituni mwitu na matawi ya mihadasi na matawi ya mitende na matawi ya miti minene, ili kufanya vibanda kama ilivyoandikwa.
Asante sana. Kumbe katika mikutano hii kulikuwa na maandalizi ambayo yalikuwa yanafanyika. Kulikuwa na ujenzi ambao ulikuwa unafanyika. Kulikuwa na mahema ambayo yalikuwa yanajengwa. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa yanafanyika. Nasi pia leo hii katika mkutano wetu, ndio maana mzee wa kanisa wamesimama asubuhi na kusema jambo hili juu ya maandalizi ya mkutano. Nehemia anawaagiza wana wa Israeli wapande milimani ili waweze kukata miti na nyasi kwa ajili ya kuja kuwezekea mahema ili waweze kukutana na Mungu wao. Leo sisi hatuambizani kupanda milimani kwenda kukata miti wala majani, isipokuwa mahema yetu yanatoka kwenye michango yetu ya mfukoni. Kwa hiyo sauti ambazo zinatolewa na wazee kwa ajili ya kufanikisha mkutano wa makambi ndo agizo hili hili ambalo Nehemia alikuwa anawaagiza wana wa Israeli waweze kupanda mlimani, waweze kukata miti kwa ajili ya kufanikisha makambi. Sauti tunayoisikia kwa wazee sio kwamba imetoka hapa hapa kwao tu, ni sauti iliyotoka mbinguni ya kuambia waagize agizo hilo. Wana wa Israeli tunaona kwamba walivyoambiwa kufanya hivyo na Nehemia, walikimbia mbio, wakaleta miti, wakaleta majani, wakaezeka vibanda kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kukutana na Mungu wao. Ndivyo na sisi pia tunaposikia tangazo linalotolewa na wazee wetu, tunapaswa kutoka mbio na kwenda kuweza kutimiza ahadi zetu kwa ajili ya kufanikisha mkutano wetu ambao tutaenda kukutana na Mungu wetu. Tutaenda kujifunza tabia ya Mungu. Tutaenda kujifunza kujua Mungu anataka atuagize nini. Na mbali na hapo tunaenda kupata mibaraka. Sasa jambo la mwisho ambalo nataka tuweze kulimalizia ni katika Yoshua 3 na fungu la 5. Baada ya kuwa tumemaliza maandalizi ya kimwili, makambi tayari tumeshaandaa, michango tumeshatoa, ruhusa ya makazini tumeshaomba. Sasa Yoshua anawaagiza wana wa Israeli jambo zito na la muhimu ambalo na mimi napenda niliseme kwenu na kuweza kumalizia ibada yetu ya leo. Soma Yoshua 3 fungu la 8.
Yoshua 3 fungu la 8. Nawe uwaamuru hao makuhani walichukuao sanduku la agano.
Kweli. Yoshua 3 fungu la 8 anasema, Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Baada ya kuwa tumefanya maandalizi yote ya kimwili, sasa Mungu anahitaji kukutana nasi katika mkutano ule. Hivyo basi anahitaji tuweze kujiandaa kufanya maandalizi ya kiroho. Yoshua anawaambia wana wa Israeli wajitakase kwa sababu wanaenda kukutana na Mungu wao. Katika ule mkutano Mungu anatuhitaji tuweze kwenda kujifunza neno lake, lakini tukiwa tumeacha makando kando ambayo yanatuzinga ili tuweze kukutana na Mungu wetu.
Mungu ameandaa mafundisho, Mungu ameandaa masomo mbalimbali kwa ajili ya kutunoa, lakini anataka twende tukiwa tumejiandaa, twende tukiwa tumejitakasa. Anasema kwamba katika ule mkutano sio kwenda kutembea, sio kwenda kufanya shughuli zetu za kimwili ambazo zinatuhusu sisi. Tunaenda kujifunza ukuu wa Mungu, tunaenda kujifunza uwezo wa Mungu, tunaenda kukutana na Mungu wetu. Kwa hiyo anasema kwamba tuweze kufanya maandalizi ya kuweza kukutana na Mungu wetu. Tumezoea mara nyingi tunapokuwa na visherehe vyetu vidogodogo tu tunafanya maandalizi. Hiki unakiweka hapa, hiki unakiweka hapa, kwa sababu mgeni anakuja ambaye ni binadamu mwenzetu tu. Lakini sasa tunaenda kukutana na Mungu wetu, inabidi tuweze kufanya maandalizi ya kutosha, ya kiroho na ya kimwili. Na haya yote yatawezekana tu pale ambapo tutajinyenyekesha mbele yake, na yeye mwenyewe ndiye aweze kutuongoza, yeye mwenyewe ndiye aweze kutufafanulia hata na kutueleza ni nini cha kuweza kuungama mbele zake tunapokwenda mbele zake tukiwa tumekuwa safi. Na Mungu anahitaji watu wake waweze kumwendea bila kujali hali zao walizo nazo. Tunapaswa kumwendea Mungu wetu ambaye ndiye muweza wa yote. Yawezekana miongoni mwetu tukajiuliza maswali mengi kwamba kuna mapungufu mengi ambayo ninayo. Yawezekana hata katika maandalizi haya tu haujafanya chochote. Sasa inakuwa hofu kwako, inakujengea wasiwasi kwako. Hayo yasikusumbue. Tunayemwendea ndiye mwenye uwezo. Tumweleze shida zetu, tumweleze mahitaji yetu ya kiroho na ya kimwili, naye atatekeleza. Wana wa Israeli waliposikia sauti ya Nehemia hawakusita, walikimbia kwenda kutekeleza. Yoshua alipowaambia wana wa Israeli waweze kuacha mambo yao na wamrudie Mungu, hawakuweza kusita, walikimbia. Mchana wa leo Mungu yuko tayari kusikia sauti ya ni nani ambaye anamkimbilia mara moja anaposikia sauti ya Mungu ikiita au sauti ya Mungu ikinong'oneza masikioni mwake. Roho ya aina hiyo ndiyo Mungu anayoihitaji kwa kila mmoja wetu. Yawezekana kama upo miongoni mwetu kuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinakuzinga, kinachokupa wasiwasi, mwisho unakuwa na hofu hata ya kuingia kwenye mkutano kwamba itakuwaje, itakuwaje. Sauti hii ya mchana inakuita kwamba hii ni nafasi yako nzuri kuweza kujinyenyekesha mbele ya Mungu ili akupe nafasi ya kuweza kumwendea, ili uweze kupata nafasi ya kumwendea na kunong'oneza pamoja naye, na hatimaye utoke ukiwa umekuwa safi kama Waisraeli walivyonyenyekesha mbele ya Yoshua mara Yoshua alivyoita. Mchana huu Mungu alibariki neno lake, anong'oneze kila roho moja moja kwenu. Kila mtu atafakari maisha yake na mwenendo wake wa maisha kiroho kwa ajili ya kukutana na Mungu wake siku atakaporudi. Mungu alibariki neno lake na Mungu alibariki somo hili. Ni katika jina la Baba yetu na Muumbaji wetu Yesu Kristo tumeomba na kujifunza. Amina.
Wazee hawa wataomba kwa ajili ya mambo makubwa mawili. Baada ya ubiri hili ambalo linatuandaa kwa ajili ya sikukuu ya vibanda, na kama mhubiri alivyolileta kwetu, kuna maandalizi ambayo tunapaswa kuyafanya ndani ya nafsi zetu, na hayo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu akituwezesha, katika siku 7 tutakwenda kupata neno la kutitia nguvu kutoka kwa Bwana, lakini pia itatuwezesha kutoa sadaka zetu za shukurani kwa Bwana, ikiwa ni pamoja na kukamilisha michango yetu ya makambi pale ambapo bado tukikamilisha. Kwa hiyo Mzee Masanja ataomba kwa ajili ya hilo, tuandaliwe kikamilifu kiroho ndani ya nafsi zetu. Tunakwenda kule, hatuendi kuzurura wala kutembea wala kushangilia tu pasipokuwa na lengo, bali tuendelee kushibishwa upya kwa ajili ya uzima wetu wa milele. Mzee Tibenda ataendelea kuchukua nafasi ya kuomba kwa ajili ya wagonjwa tulio nao miongoni mwetu, wazazi wetu, wengine ni wagonjwa, washiriki wetu, lakini pia faraja kwa wale ambao wamepata misiba hivi karibuni. Wazee karibuni. Taanza na Mzee Masanja na tamalizia na Mzee Tibenda.
Mungu wetu mtakatifu sana uishie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru Bwana kwa upendo mwingi ambao umeudhihirisha katika maisha yetu. Pamoja na kuishi katika dunia yenye changamoto mbalimbali, lakini Mungu wetu, tazama, umetuweka hai, umetutia nguvu, ukatupa mahitaji yetu, lakini zaidi Bwana, hata sasa unatupa mahitaji ya kiroho. Jina lako Bwana tunalitukuza wakati huu kwa shukurani nyingi, kwa maana wewe Mungu wetu umestahili kuabudiwa, umestahili kutukuzwa. Pokea sifa na shukurani zetu. Mbele yetu uko mkutano mkuu wa sikukuu ya vibanda ambao Bwana ulisema ni kwa ajili yako. Sisi ambao Bwana umetubariki na ukatutia nguvu hata tukafikiria siku hiyo, Mungu, tunamimina mioyo yetu mbele zako ili ya kwamba Roho Mtakatifu akaanze kutuandaa tangu sasa, ili yale mafundisho ambayo umeyakusudia yakasikike katika masikio yetu, yasipite bure Bwana, bali yakaimarishe roho zetu, yakatusogeze karibu zaidi nawe Yesu, ili maisha yetu yakafanywe upya tena kupitia neno lako katika mkutano huu. Kila mmoja wetu ambaye Bwana amekusudia kutoa chochote kwa ajili ya maandalizi ya mkutano huu, tunakusihi Bwana ukambariki ili kusudi lake hilo likatimie. Lakini hata yule ambaye Bwana hakuguswa kwa namna yoyote, lakini kwa kuwa wewe ni mwingi wa rehema, tunakusihi Roho wako Mtakatifu akamguse ili ya kwamba awiwe kutoa chochote kwa ajili ya maandalizi ya mkutano huu. Maana ni baraka kwa kila mmoja wetu, lakini ni baraka kwa wale ambao pia watakuwa wakisikiliza neno lako kupitia makambi haya.
Miongoni mwetu tutakuwa tumeandaa sadaka za shukurani, kwa maana tunatambua ni wewe pekee Mungu uliyetupigania hata tukafika wakati huu wa makambi mengine tena ya mwaka huu. Tunakusihi Mungu wetu, kwa sadaka hii ukazipokee, lakini zaidi Bwana ukapokee mioyo yetu, ukaihuishe upya, ili ya kwamba tukaimarike zaidi katika maisha yetu ya kiroho. Baba, hayo machache yatosha mchana huu wa leo, maana tunajua Roho Mtakatifu pia anatuombea ili hata yale ambayo ni mahitaji yetu hatutaweza kuyatamka hapa. Bwana, tunaomba utujalie kwa neema yako. Baraka zako zitufunike sasa hata milele, katika jina la Yesu, amina.
Amen. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu aliye juu mbinguni, tunakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya makuu unayoendelea kututendea katika kanisa letu la Mlimani. Mbele yetu Mungu Baba mtakatifu kuna wagonjwa ambao wanaumwa wako nyumbani. Mkono wako wa rehema na neema usiopunguka watoto wako uliowaumba kwa mfano wako, naomba Baba ukawaguse, ukamguse Mzee Mwaipaja, na pia Mungu Baba ukamguse Filimoni Mbwambo pamoja na Semba Msaada pamoja na Gray Mbaga ambaye Baba mpaka sasa hawajaanza kuja kanisani, bado afya zao si nzuri. Lakini Mungu Baba, tunapowakabidhi mikononi mwako, ikiwa siku ya leo ni siku ya pekee, siku ya Sabato, kwa imani Baba ukawaguse na ukawainue, na pia Mungu Baba uendelee kubariki dawa wanazozitumia, ukaziguse na mkono wako wenye nguvu ambao upungui. Pia utakapomaliza kuzigusa Mungu Baba, zikatende kazi kulingana na mapenzi yako katika miili yao. Kabla tujaanza makambi, Mungu Baba, tukajishuhudie kwamba wagonjwa wetu wote umewainua, tuko pamoja katika makambi, na jina lako liendelee kuhimidiwa milele. Na kabidhi mikononi mwako wafiwa walioondokewa na ndugu zao, uendelee kuwafariji, uendelee kuwatia nguvu, ili Mungu Baba mtakatifu jina lako lihimidiwe ndani ya mioyo yao, lihimidiwe ndani ya familia zao. Yote hayo mtakatifu, tunapoomba kwa imani, naamini utakuwa pamoja nao katika jina lako Yesu Kristo. Amen.
Tunapoelekea mwisho wa ibada hii takatifu, tusimame wote na wimbo namba 54, nataka nimjue Yesu, namba 54.
Tusimame, wimbo namba 54. Nataka nimjue Yesu, nataka nimjue Yesu, na nizidi kufahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu, na nizidi Upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nikae naye kwa mazungumzo matamu, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi, zaidi, nifahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili.
Tuombe. Baba, sisi ni watoto wako. Tangu asubuhi tuliingia katika hekalu lako kwa ajili ya kuisikia sauti yako. Roho Mtakatifu ameendelea kuwa pamoja nasi. Neno lako tulilolisikia likaendelee kutujaza katika mioyo yetu, tukaendelee kujiandaa ili Sabato ijayo kwa furaha na kwa shangwe tukapokee mibaraka. Sasa ruhusu watoto wako wakapate mapumziko mafupi, lakini ndani ya mioyo yao wakijua kwamba ibada yako takatifu bado inaendelea mpaka pale jioni utakapofunga Sabato. Uwepo wako endelee kuwa pamoja nasi, ukatubariki katika kila jambo. Ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu, amina. Kwaya mtakuja hapa mbele na kupatia wimbo mmoja, na baada ya wimbo huo ndipo tutaruhusiwa kwa utaratibu kuongozwa na mashemasi kutoka nje. Huo ndio utakuwa wimbo wetu wa mwisho kwa njia ya kwaya. Watoto tulieni kwenye viti mkasikilize wimbo huu na watu wazima kwa ujumla, na baada ya hapo ndio mashemasi kwa utaratibu atatuongoza kuondoka ndani ya nyumba ya ibada. Asanteni sana, Mungu atubariki.
Nikifika mbinguni nataka kwanza nimuone Mwokozi wangu. Mimi nikifika mbinguni najua atanilaki Bwana, ni tukio la fahari kumwona Mwokozi aliyenifia mimi akinipokea. Nikifika mbinguni nataka kwanza nimuone Mwokozi wangu. Mimi nikifika mbinguni najua atanilaki Bwana, Ni tukio la fahari kumwona Mwokozi aliyenifia mimi akinipokea. Itakuwa furaha ya ajabu ndugu yangu kuwaona wapendwa walotangulia ndugu, akituvika taji, ni furaha isiyo na kifani. Itakuwa furaha ya ajabu ndugu yangu kuwaona wapendwa walotangulia ndugu, akituvika taji, ni furaha isiyo na kifani. Nikifika mbinguni nitaketi miguuni pake Bwana wangu. Mimi nikifika mbinguni, nacho kisa kile cha wokovu kitakaposimuliwa, akionyesha jinsi alivyotutafuta, itakuwa furaha. Nikifika mbinguni nitaketi miguuni pake Bwana wangu. Mimi nikifika mbinguni, nacho kisa kile cha wokovu kitakaposimuliwa, akionyesha jinsi alivyotutafuta, itakuwa furaha, itakuwa furaha ya ajabu ndugu yangu kuwaona wapendwa walotangulia ndugu, akituvika taji, ni furaha isiyo na kifani. Itakuwa furaha ya ajabu ndugu yangu kuwaona wapendwa walotangulia ndugu, akituvika taji, ni furaha isiyo na kifani. Itakuwa furaha ya ajabu ndugu yangu kuwaona wapendwa walotangulia ndugu, akituvika taji, ni furaha isiyo na kifani. Itakuwa furaha ya ajabu ndugu yangu kuwaona wapendwa walotangulia ndugu, akituvika taji, ni furaha isiyo na kifani. Kuna siku moja naitamani, siku ya kuja kwake Mwokozi, akituchukua kwenda mbinguni, ni furaha ya ajabu. Kuna siku moja naitamani, siku ya kuja kwake Mwokozi, akituchukua kwenda mbinguni, ni furaha ya ajabu. Jitahidi na wewe Usikosekane pale katika jiji lile Yerusalemu, marafiki na ndugu utawaona pale, ni furaha ya ajabu. Jitahidi na wewe usikosekane pale katika jiji lile Yerusalemu, marafiki na ndugu utawaona pale, ni furaha ya ajabu. Ninajua mimi mdhambi, lakini sina hofu kwa Bwana. Alikuja duniani kunifia na kuniweka huru. Ninajua mimi mdhambi, lakini sina hofu kwa Bwana. Alikuja duniani kunifia na kuniweka huru. Jitahidi na wewe usikosekane pale katika jiji lile Yerusalemu, marafiki na ndugu utawaona pale, ni furaha ya ajabu. Jitahidi na wewe usikosekane pale katika jiji lile Yerusalemu, marafiki na ndugu utawaona pale, ni furaha ya ajabu. Jitahidi na wewe usikosekane pale katika jiji lile Yerusalemu, marafiki na ndugu utawaona pale, ni furaha ya ajabu. Jitahidi na wewe usikosekane pale katika jiji lile Yerusalemu, marafiki na ndugu utawaona pale, ni furaha ya ajabu. Jitahidi na wewe usikosekane pale katika jiji lile Yerusalemu, marafiki na ndugu utawaona pale, ni furaha ya ajabu. Jitahidi na wewe usikosekane pale katika jiji lile Yerusalemu, marafiki